Makofi ya magazine.
Utajua mtu kulingana na maongeo yake. Unajua mtu akichangianga mjadala kwa redio ni rahisi sana ujue ni mtu mgani. Kuna zile mjadala zinakuwa kwa redio unasikia, Nation FM hello. Hello Nation FM. Mnafikiria kukuja kwa Obama itasaidia vipi Kenya? Tunampata kola wetu wa kwanza hapa. Ya, tupe majina yako. Majina yangu ni James. James, unafikiria kukuja kwa Obama itasaidia vipi Kenya? Kukuja kwa Obama itaimarisha hisa, wawekezaji wawe wengi, uchumi pande, na yote tisa ni kwamba sekta ya utalii itaweza kuinuka, manake wageni wengi watakuwa na imani na Kenya. Asante sana. Then mwingine pia anapiga. QFM hello.
Hello QFM.
Tunaongea na nani?
Unaongea na Samuel Wanyonyi aka Kolokolo Mnyanye, ama ukipenda ripa kutuma pembe kama mashabiki wananiita chokora fundi wa nguo chwele mpaka kandui mzima.
Wanyonyi, unafikiria kukuja kwa Obama itasaidia vipi Kenya?
Kukuja kwa Obama itamaliza wizi wa pikipiki.
Unajua tu huyo ni mtu wa bodaboda. Unajua mademu wengi walikuja kugundua ati kutoanisha wanaume imekuwa kitu moja ngumu sana. Sasa wanatoanisha wanaume kulingana na event. Wanangoja event fulani ifike. Aki baby ni Christmas na haujanibuyia chochote, hata spaghetti. Aki baby ni Valentine, hujanibaia chochote. Aki baby you are unfair. Lakini madem jamani, mnapeleka hii kitu too far. Nisikia mwingine, aki baby, juu Obama anakuja utanibaia. Hapo ndo unapataka mwanaume mgumu. Baby ndakununulia bendera. But Obama ni firstborn, si ndio? Na firstborn anakuja. Unajua family nyingi za Afrika zinakuwa zimepatia firstborn priorities nyingi sana, mpaka kitu inadanganyaga firstborn ati yako kategori moja na wazazi. That's why firstborn anakuwa asipoambiwa kitu kwa nyumba unaonaga ana complain sana. Mama na father, kwa nini mnanificha vitu? Vitu zinafanyika kwa hii nyumba na hakuna mtu ananiambia. Nasikia mnataka kuuza shamba ile eka 2, hakuna mtu amenijulisha. Dadangu anataka kuolewa, ng'ombe nasikia zililetwa, hakuna mtu ameniambia. Mgonjwa wetu alisafirishwa kutoka Aga Khan akapelekwa sijui hospitali gani, hakuna mtu ameniambia. Kwa nini mnanificha? Enyewe unaona ako right kuzusha. Juzi nilikuwa Mumias, nikapata anko wangu akizushiana na shosho wangu, kwa nini anafichagwa vitu pia yeye?
Mumeniweka gizani sana, mumeniweka gizani sana. Vitu zinafanyika tu chini ya maji na hakuna mtu ananiambia. Ni nini Wanyonyi? Mchele inapikwa siambiwi. Dasta inapigwa hakuna mtu ananiambia. Si mlinunua ufagio wa makuti, nasikia tu kwa watu huko nje.
But one thing watu hawajai gundua ni ati siku hizi mtu anakuwaga firstborn kulingana na uwezo. Kama wewe ni mtoto wa sita na wewe ndio successful kwa family, wewe ndio firstborn. Tena kuna kitu inaweza fanyika kwa boma kama hujaambiwa. Tena unaitwa majina yote. Babangu, sema Obama, ndugu ya Raila. Moses Kuria wangu. Mama, si wewe ulikuwa umepiga ukaniambia ati oh, nilipata tu miss call zako hapa, so sijui ulikuwa unasemaje. Tulikuwa tunataka kutengeneza jikoni. Nikasema tuwezi tengeneza jikoni kabla tukuambie. Na nadhani kina Okoth ndugu zangu wakubwa wako hapo. Hao wako, they are always there. Si unajua hiyo? Hao wako tu, wako kabisa hao. So sikutumie 5,000 kwa M-Pesa hapo ama anajifanya hataki. No, sifikiri utume. Nadhani ukuje wewe mwenyewe. Okay, nakuja mimi mwenyewe. Ama utume tu. Tuone vile tutafanya. Hiyo ripoti inaenda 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 inafikia firstborn. Then firstborn pia anajichocha anapiga simu. Hello mama. Ni nini inafanyika hapo na sijui? Kama wewe hujui mimi nitajuaje? Mama, nasikia mnataka sijui kujenga jikoni kitu kama hiyo na sijaambiwa. Well, Okoth, Shughulika na maisha yako, tafuta, jitafute, jijue wewe ni nani. At least tafuta kazi, tafuta kitu ufanye. Si ati jikoni kidogo hii ungetafuta hata kazi Okoth. Okoth, miaka yote utakuwa tunasumbua watu hivi. Ati okay, unajua nilikuwa na fikiria labda naweza kutumia hata kama ni simiti mbili, pesa simiti mbili ujenge hapo, but kwa naongea na nani? Firstborn. Watu wanafikirianga ati ukizaa watoto wengi utasaidika. Unaweza zaa watoto wawili ama mmoja na usaidike kabisa. Tena ukiongelewa unaongelewa na heshima kabisa. Hey, ule ndio baba pilot. Huyu ndio babake. Alizaa mtoto mmoja tu, hakuna visirani wao wengine, na amemuinua. Ati hey, haki huyu mzee ameinuliwa. Huyu mzee ameinuliwa, tusidanganyane. Lakini unaweza zaa watoto wengi, timu ya Harambee Stars 11 na wakose kukusaidia. Tena ukiongelewa mahali mtu hajaoa, hawezi taka hata muwe mtu hawezi taka hata kuoa. We, Baba Okoth alikoseaga nini Mungu? Okoth mwizi wa mfuko, Dennis Conman, Filipo hataki kazi na hataki kuoa. Hiyo boma mtu amebarikiwa ni mmoja tu. Anaitwa nani huyu? Owino. At least anauza vitambaa town. Lakini ndio uhandle hizi vitu zote, lazima ukuwe na mawazo na ujue kupigana na mawazo, au sio? Unajua kila mtu ana mawazo. Kuna mtu ukipata akiwaza unaweza mhurumia. Kuna mtu ukipata akiwaza mnaweza waza na yeye. Umpate akotuza. Manze bro, una mawazo, shida iko wapi? Sijui nifanye nini.
Like
Nimepewa notice nihame, kijana wangu ule mkubwa amefukuzwa shule, huyu mdogo pia aliniambia next week asiende shule. Vile unaona saizi wife pia tunasumbuana, mara oh ameenda kwao amerudi. Manze nina stress mbaya sana. Sunday nilipata mjomba wangu akiwaza. Lakini kusikia Kenya ilikuwa inamsumbua, venye aliniambia Kenya inamsumbua, niliona ilikuwa ni saa 5 usiku. Nikaona yeye angelala mapema, hata kesho yake amke saa 10. Pata mjomba wangu ako tu za hapa. Kamuuliza, mjomba ni nini shida?
Nina stress. Sijui asubuhi nikule mandazi ama mkate.
Thank you Nairobi, God bless you.